Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu ambao tumepata kusikiliza faida mbalimbali kutoka kwa masheikh zetu na walimu zetu, na mimi nikiwa kama mwanafunzi ama ni mwanafunzi ambaye nimepata faida nyingi sana kutoka kwa masheikh zangu. Hivyo kila nikiangalia sioni ni lipi la kuzungumza zaidi ya kukusalimieni tu, bali kubwa ambalo mimi nitaliongea kuyaendeleza yale maneno ambayo aliyazungumza hapa Al-Sheikh Abu Nufaida Hussein Sembe hafidhahu Allah Ta'ala. Aliitaja aya na akazungumza maneno mengi sana kuhusiana na suala la ndoa, na baada ya maneno hayo ya Allahu Jalla wa Ala yanafuatia maneno ambayo wanaambiwa vijana na wale ambao waliokuwa katika ndoa. Asema Allahu Jalla wa Ala, waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Asema Allahu Subhanahu wa Ta'ala, waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan, na wajizuilie na machafu wale ambao bado hawajalipata jambo la ndoa, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, mpaka pale ambapo atakapowatajirisha Allahu Jalla wa Ala kwa fadhila zake. Nataraji kwamba hapa wengi wa waliokuwepo hapa ni katika watu ambao bado hawajaliendea jambo la ndoa. Katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan, na wajizuilie na machafu wale ambao bado hawajalipata jambo la ndoa. Kwa kila aina ya namna wajizuilie na kila aina ya machafu, kutokumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao bado hawajaliingia jambo la ndoa kwa kila aina ya njia, mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala yughniyahum Allahu min fadlihi, atakapowatajirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake. Katika aya hii ameyazungumza maneno mazuri sana al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, lakini kwa sababu nimepewa fursa ndogo tu sitayasoma yale maneno. Lakini al-Imam rahimahullahu ta'ala alipokuwa anaelezea maneno haya, waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan, na wajizuilie na machafu wale ambao bado hawajalipata jambo la ndoa, akataja ya kwamba ajizuilie na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza akamtaja yule ambaye aliyekuwa katika ndoa kwamba yeye atakapotoka nje ya nyumba yake na akaona kile ambacho kinachompendezesha katika macho yake, basi na arejee nyumbani kwake na akidhi haja yake. Yule ambaye yupo katika ndoa na akatoka nje ya nyumba yake na akakiona, yani akamuona mwanamke ambaye apendezeshwa na macho yake na moyo wake, basi kabla ya kuingia jambo la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na arudi nyumbani kwake, arudi nyumbani kwake akidhi haja yake. Kisha akamtaja yule ambaye bado sasa hajalipata jambo la ndoa, kwamba ikiwa yeye bado hajalipata jambo la ndoa, basi ajizuilie na machafu. Akataja maneno ya Ikrima, akayataja maneno ya Ikrima ya kwamba yule ambaye bado hajalipata jambo la ndoa, basi na amkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwogopa Rabbuna tabaraka wa Ta'ala, amuogope Allah Jalla wa Ala. Na kadhalika yule ambaye ana mke mmoja, lakini labda ahli yake yupo katika hali fulani ambayo yeye hawezi kukidhi haja zake kwa wakati ule, basi vile vile waliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, Ajizuilie na machafu yule ambaye bado hajalipata jambo la ndoa, hata la mke wa pili au watatu au wanne. Pengine ana mke mmoja, lakini mke wake wa kwanza yule aliyekuwa naye ana hali ambazo yeye hawezi kukidhi haja zake kutokamana na hali alizokuwa nazo. Basi Allahu jalla wa ala anamwambia huyu, kwa sababu bado hajalipata jambo la ndoa ya pili, ili walau akenda akakidhi haja zake kwa mke wake mwingine, waliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, na wajizuilie na machafu wale ambao bado hawajalipata jambo la ndoa. Kwa hiyo hii aya inamgusa kila yule ambaye, kila mtu inamgusa hii aya, imma aliyekuwa katika ndoa au aliyekuwa bado hayupo katika ndoa, ajizuilie na machafu. Allahu jalla wa ala amelitaja jambo la alfahisha, ni jambo ovu, tena jambo baya, jambo la azina, kuzini, imma ikawa kuzini kwa jicho au ikawa kuzini kwa mdomo au ikawa kuzini kwa mkono wako au kwa mguu wako. Akataja mambo haya yote Allahu jalla wa ala, minazina, ni katika kuzini. Ikawa wewe umekaa chumbani wajiridhisha nafsi yako, hakuna anayekuona, watarajia hivyo kwamba hakuna anayekuona, lakini Allah jalla wa ala anakuona kwa kile unachokifanya. Jizuilie na machafu, kwa bado Allah subhanahu wa ta'ala hajakupatia ama hajakutajirisha katika jambo la ndoa. Waliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Jizuilieni na uchafu, jizuilieni na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Shabab, sisi vijana tuna nguvu, lakini kuna ambao bado Allahu jalla wa ala hawajawapatia neema, hawajawafadhilisha katika jambo la ndoa, basi wajizuilie na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu hutumia kila aina ya njia, wakasema labda mimi nipo na huyu mwanamke, nampa nasaha, nampa mauidha, ninakaa tunanasihiana naye, namtumia zile audio mbalimbali kutoka kwa mashekhe. La, hili jambo amelizungumza vibaya sallallahu alaihi wasallam. Kufanya ukaribu baina yako wewe na mwanamke, jambo hili lazima watatu wenu atakuwa ni sheitani, mtamwasi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo yale ambayo Allah jalla wa ala akatukataza sisi, akatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, uogopeni uzinifu, uogopeni uzinifu na jiepusheni na azina, la taqrabu zina, msikurubie zina. Ikiwa nyinyi bado hamjalipata jambo la ndoa, msikurubie zina. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika azina ni uchafu, tena ni njia chafu na mbaya. Usikurubie zina ikiwa bado haujalipata jambo la ndoa. Mtake Allah subhanahu wa ta'ala msaada ili akufadhilishe katika jambo hili la ndoa. Mtake Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na jiepushe na kila aina ya njia itakayokupelekea wewe kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kulingia jambo hili la ndoa. Mimi niishie hapa kwa haya machache. Katika yale niliyowapatia ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale niliyokosea ni katika yale ambayo ni katika uchache wa maarifa niliyokuwa niko nayo. Sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu.